Once again nimerudi on air. Ukisikia sauti jua kabisa mtu mbadi japo sio Mwaisa Middlesimba, Mr. MIDLE yuko behind the MIC. Right now, na kitu ambacho wewe unatakiwa kukifanya ni kumstua umpendaye na usiyempenda pia. Mwambie Middlesimba yuko on air right now, asipitwe na hiki ambacho tunakwenda kukizungumza this time. Nguli wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz, as you know, yuko huko nchini Uingereza, yuko pale London, na right now anasumbua jiji lile la London. Kuna hizi videos ambazo ameshare yeye pamoja na meneja wake Salam, cause wao wote wako huko, zinazomuonyesha Diamond Platnumz akipita sehemu mbalimbali katika jiji la London huko nchini Uingereza. Kuna hii ambayo ameshare inayoonyesha hawa miamba wakiomba picha na nguli huyo wa muziki wa Bongo Flava, wazungu hawa, I don't know watakuwa wapo hapo London na watakuwa wapi, lakini walikuwa wanaomba picha kwa Diamond na Diamond kama unavyoona akakubali kupiga nao picha, huku nyuma kukiwa kuna ulinzi mkali, lakini pia ukijaribu kuzoom kwenye maghorofa kule kwenye madirisha utagundua kuna raia wanamchungulia nguli huyo wa muziki wa Bongo Flava all the way kutokea hapa Afrika ya Mashariki. Utagundua hilo, tazama huko kwenye madirisha. Hizi ni apartment ambazo watu wanaishi kwenye moja kati ya sehemu katika jiji hilo la London nchini Uingereza. Nilisema hapa kwamba huenda kitu ambacho Diamond Platnumz kimempeleka huko ni kupromote EP yake ya First of All, cause ilikuwa ina ngoma nyingi sana ambazo ni international. Mimi pia ningeshangaa EP hiyo ipite hivi hivi bila kwenda kwenye mataifa mbalimbali kuipromote. So kitu ambacho kimempeleka huko ni kwa ajili ya kufanya promotion ya EP hiyo inakwenda kwa jina la First of All yenye mikwaju 10 ya moto. Na kama unavyoona jiji zima la London limechafuka mabango ya First of All kama unavyoona. Naomba utazame hapa alafu ninarudi.